Katika hali ambayo ya kuonyesha kwamba huu ni mpira, tunacheza mpira. Hatuchezi mpira kwa ajili ya kuonyesha ndondi. Mpira wa jana mimi sikuupenda Dodoma na Simba kwa sababu umetawaliwa na visa kibao, vitimbwili kibao, judo kibao. Ule sio mpira. Kama kuna ahadi zinatolewa jamani, nashangaa juzi hao nani biashara wenyewe juzi waliungaunga, walienda Jibuti huko. Siku hiyo hiyo wamefika, jioni wamecheza mchezo na wameshinda. Kwa nini hamkuwachangia wakati wanaondoka na walikuwa wana haha nauli ya kupanda ndege?
Hauoni kwamba walioanzisha hizi swala la hamasa kwa wachezaji ni hizi timu kubwa Simba na Yanga, na hiki ndicho kinachoigwa na timu ndogo kwa ajili ya kuhamasisha ushindi? Haudhani kwamba na wao wewe unavyotamba kwamba nimecheza na Yanga nimemfunga, nimecheza na nani nimemfunga, wachezaji nimewaahidi milioni labda 200 na ukawapa ile hamasa, na wao wanatamani kuipata kwa ajili ya kufunga timu kubwa, ili na wao nyie mnavyotamba na wao watambe kama nyie mnavyotamba kushinda kwa timu kubwa.
Dada, ndugu mwandishi, hamasa inatolewa kwa kila aina ya timu, na hamasa, kuna aina ya hamasa. Unaweza ukahamasisha timu ukaipa motivation. Hapa zitakuja timu tunacheza nazo za nje, tunapewa hamasa na viongozi. Ile ndio inaitwa hamasa. Njooni uwanjani, njooni mshangilie kwa wingi.
Lakini pia tumeshuhudia hizi Simba na Yanga zikiahidi pesa nyingi. Hata wakicheza Simba na Yanga unashangaa labda Simba wanaahidiwa milioni 800 akishinda, Yanga anaahidiwa milioni 800 akishinda.
Sawa, sawa.
Ni sawa na Dodoma Jiji au ni sawa na Biashara United wanavyofanya kwamba akishinda na Simba au akishinda na Yanga tunawaahidi wachezaji milioni 10, au akitoa sare tunawaahidi milioni 15.
Wanaowaahidi
Hauoni kwamba wako sawa kuhamasisha timu zao ili timu zao ziendelee kupata ushindi kwenye timu hizi kubwa ili kujiwekea historia kwenye viwanja vyao vya nyumbani?
Kwanza narudi kwenye Simba na Yanga ni dabi. Shelewa. Simba na Yanga miaka yote zinapokutana inaitwa dabi ya kihistoria. Na hivi vilabu vyenyewe vidogo vidogo vinaiga kama watengenezeni hao nini dabi. Kwa hiyo Simba na Yanga kupewa hamasa ina kwanza ina watu ni wengi na ina mashabiki ni wengi Simba na Yanga. Ile hamasa, hujawahi kuona hamasa ya Simba na Yanga wamepewa ahadi ya milioni 2, milioni 8, milioni 100, ukakuta wanacheza mchezo hapa ndani kama wa judo. Ule sio mchezo wa judo. Hujawahi kuona mchezo wa judo. Wanapewa hamasa hiyo, ni kweli wakiingia uwanjani watu wanapiga mpira.
Mfuate Baraka Mpenja akamuulize kwa nini hujampa aka huyu mtu Mayele
Unamtabilia goli ngapi Fiston Mayele katika msimu huu?
kama goli 38 hivi, ana uwezo na atafunga tu. Kwa Yanga hii ninavyoiona 38 anafika au 40, na hakuna mchezaji ashaye kufika hizo goli.
Akili imeonekana hamridhishwi na sabu za mwalimu na kubwa zaidi kuonekana anaingia Zawadi Mauya. Ameonekana kwamba mkiwa mnazomea hivi aina ya sabu ya Zawadi Mauya, labda pengine mlikuwa mnazomea kwa namna ipi?
Sio kusomea, unajua mwalimu yeye, sisi tumemwachia majukumu, yeye ndo anafanya sabu. Kwa hiyo mimi sidhani kama kuna shabiki amefoka sabu ya mwalimu, isipokuwa wewe huwezi kujua anasomea nini mashabiki. Labda ukimfuata shabiki mmoja mmoja akueleze. Mimi kama mimi siwezi kumwingilia mwalimu anapofanya ufundi wake. Sisi mwalimu tunachomwambia ni kwamba tunaomba point 3 tulizozifuata hapa. Hawezi kumwambia mwalimu tunataka goli 7 au tunataka goli 8. Je, hajataka kushinda mwanzoni mwa msimu magoli 6, magoli 4? Yeye hajataka, anataka point 3. Utajuaje? Walimu wanakwenda na mbinu kwenye ligi. Ili uchukue ligi lazima uwe na mbinu za ziada, kila mchezo unabadilika. Hauwezi kuwa na mbinu moja ya kufunga magoli 4, 5, 6. Kwa hiyo mwalimu mbinu yake labda ni kushinda goli chache mwanzo mwa msimu apate pointi 6, atakaporejea tena aweze kupiga 2-2 au 3. Kwa timu yangu mimi leo kama mwalimu angeamua kufungua tu ile huruma yake, tulikuwa tunapiga goli 8 leo, lakini sema ndo hivyo tu. Mambo mwalimu ameamua kwenda na plani zaidi kuliko kushindilia mtu magoli. Haisaidii. Kwa sababu mwaka huu hatuna mpinzani. Tungekuwa na mpinzani wa kusema tunaweza tukalingana pointi sawa, lakini nani tutashindana naye? Wale Simba angalia wanavyocheza mpira. Hakuna chochote wanachokifanya. Kwa hiyo sisi nafikiri tutachukua kwa pointi, sio kwa magoli.
Kwa hiyo Simba sio mshindani kabisa msimu huu.
Hapana, mimi mshindani wangu labda namuona Polisi. Polisi Tanzania labda ndo mshindani wangu, lakini sio Simba. Niamini ninachokwambia. Na Simba msimu huu anaweza kashika nafasi ya 6 au ya 7, apambane sana. Mimi ndo hivyo tu.
Yakuba tunaona anapata pasi ndani ya boksi, anashindwa kutoa pasi wenzao washinde.
Yakuba ameweza kutoa pasi ya goli, ni yeye nafikiri. Pasi ya goli ametoa yeye. Kwa mchezaji anapopambana sio kila nafasi atafunga au anaweza katoa pasi ya mwisho. Hapana. Cha msingi timu inaungana kwa pamoja. Unanielewa? Watafute nafasi ambazo itafanikisha lengo Lengo lenyewe ni kuchukua pointi 3 muhimu katika mchezo. Wamefanikisha kwenye michezo miwili fresh. Hatuwezi kumlaumu Yakuba, ni mchezo tu. Atajirekebisha mchezo mwingine, atafunga na ataweza kupiga assist. Fresh, mimi naamini hivyo katika mpira.